Topiki yetu ya leo ambayo tunaizungumzia hapa studioni ambayo ni kuhusu dhuluma za kimapenzi pamoja na unyanyasaji wa kijinsia. Na mgeni wangu mwingine ameweza kuingia studioni ni Dr. Susan Gitau, karibu sana. Najua si mgeni katika meza hii ya SemaNaCitizen.
Asante sana.
Kwa hiyo tutazungumzia swala hilo. Labda nije kwako moja kwa moja Dr. Susan, unafikiri masuala haya yanaendelea kuongezeka ama yanapungua, wewe ukiwa kama daktari?
Kwangu naona yanaongezeka na nashukuru Plan International kwa kukimbia kufanya utafiti na naahidiwa hapa na Masi watafanya utafiti wa kindani kabisa. Maanake ni kweli ni kama hakuna heshima kwa msichana, ni kama imeenda kabisa. Hata kama watu wasema msichana havai vizuri, hakuna mtu yeyote yule anatakiwa adhulumiwe kwa sababu ya mavazi yake. Kwangu ninaona ni kweli na mambo ambayo yananitia hofu ni kujua ya kwamba watu wengi wanajua katika jamii. Ukiingia hapa Nairobi, uende mitaa mikubwa kubwa kama Mombasa, Kisumu, utakuta msichana anadhulumiwa watu wakiangalia, na mtu anasema ila yule msichana hana tabia mzuri, yule msichana hakulelewa vizuri. Na kwangu nimeona tusipofanya jambo la umoja sisi wote, mtoto wa msichana pahali sasa tulikuwa tunakataa mbeleni, anarudishwa pale. Na jamii nasemanga, ukimdhulumu msichana umemdhulumu mama na jamii imeisha. Na pia naweza sema ni mambo gani ambayo yanachangia pia. Sitaki kusema ati hatuna lawama. Maanake wewe kama Swale, mimi kama Susan, pahali niko, ni nini ninafanya? Maanake mara nyingi tunasema serikali haijafanya, tunaangalia NGOs hazijafanya, kanisa pia ama dini kwa kijumla. Maanake sijui, zamani ulikuwa unaona kama watu hawaogopi Mungu. Maanake kuna wale hawaogopi Mungu, utapata wanaogopa maagizo ama tuseme venye wamelelewa na itikadi zao. Lakini kwa wakati huu sijui tuko wapi Swale. Maanake utapata hata katika kanisa, wacha nitumie kanisa maanake mimi ni Mkristo, maanake Waislamu wameendelea kuvaa vizuri, utapata hao wasichana wanaingia vile. Lakini huyu msichana alitoka wapi? Alitoka boma la mama na baba, ama mama ama baba, yule mzazi. Malezi yakoje? Maanake kuna wazazi ambao wanajua huyu msichana wangu hajajielewa, akitoka lango langu hivi atoke pale nje, athulumiwe pale nje. Maanake mwenye ako pale nje mimi simjui, mimi ndiye ninajua mtoto wangu, na mtoto wangu labda hajajijua, hajakomaa, hasa vijana. Kuna wazazi ambao naheshimu sana, maanake huwa wanakataa, anasema kwa kanisa hautaenda hivi, kama ni kwingine utaenda hivi, lakini kwa kanisa uendi hivi. Na wakati kama ni kwa nyumba unamuelezea kwa nini, manake si haitoshi kumwambia usivae hivi na umwambie sababu. Pia ninaweza sema katika shule walimu, walimu, walimu. Nasemanga walimu manake mimi nilikuwa mwalimu. Wale watoto wengine inaweza kuwa malezi pale nyumbani hayatoshi. Wewe mwalimu, mi nasema wewe ni mzazi wa pili. Tuwaelekeze, tusiangalie tu zile alama wanatupatia katika shule. Manake wengi wakishajitambua, nilimwona Emily alipokuwa nasema pale Plan, nimefunzwa kujijua, kujitambua. Anatuambia ukweli uliopo katika jamii. Nani yako pale Swale? Zile nyumba 10 ambazo tumekataa kama Wakenya, huo mradi wa nyumba 10, unaweza pata kuna mama pale ambaye anajua kulea vizuri. Kwa nini usiwakusanye hawa wasichana wakati wa likizo? Kwa nini usilete hawa mama hasa wazazi wachanga? Maanake utaona kuna mama alipata mtoto akiwa mchanga, tena mtoto wake ameingia katika ile hali ya dhulma. Kwa nini tusifikirie? Tuseme kama ni polisi na wao. Unaweza pata wakati msichana kama yule ameenda kuripoti, badala ya kumsaidia ni kumcheka, ukimwambia ni wewe umekosa adabu au kwanza wametusaidia sana, wewe waelewa saa zingine ukienda police station venye mambo inakuwa. Na ile gender desk, mi naomba kina Plan International, maanake saa hii najua Utafiti huu mmefanya, najua mtapata support kubwa sana. Hebu tutengeneze zile gender desks ziko katika vituo vya polisi, maanake pale pia kama kuna mshauri nasaha pale, ndio wasichana kama wasipate makovu baadaye. Maanake usiposaidiwa wakati tu lile jambo limefanyika, na si kubakwa tu, inaweza kuwa hata ni kuchapwa, ama wale huwa wanawavua nguo. Hayo mambo unapofanyiwa katika public pale, huwa inamthuru msichana yule ama muathiriwa. Kwa hivyo ni vizuri tujue zile desk tumeweka, tusiweke tu. Saa zingine mimi naonanga tunasema ati ukienda polisi fulani utapata kuna gender desk, lakini hiyo gender desk nani ako in charge? Nani anaangalia maswala ambayo yanafika pale? In a way that utapata yule mwathiriwa akitoka pale atasema nimepewa huduma za kweli. Na mimi ninaomba na nitazidi kuomba na nitazidi kusema hili, washauri nasaha wako wengi sana hapa nchini Kenya, lakini hakuna mpangilio, maanake hatujapewa board. Tukiwa na board sasa, unaweza pata wale wote wako katika nchi ya Kenya. Tuko na wengi pia wanajitolea, najua Plan mko na wao na mnasema saa zingine wote hatuwawezi, mnasema serikali, lakini ninaomba hata wale washauri nasaha wako pale ambao wanajua wanaweza saidia wasichana kama wao, tujitolee, tufike pale, hata kama ni kwa kampu ya chief, unaweza jitolea siku moja nao wale pia chief wajue wanaweza ita baraza, maanake baraza nyingi ambazo wanaita siku hizi unasema ni mambo ya pombe. Tuongee mambo kama haya, jamii yafa, tunaisha swale.
Ni kweli, ni kweli.
Yes, nasema yako.
Naam, asante, tutazungumza mengi Dr. Susan. Tukirudi kwa Masi, unadhani katika ndoa ama katika jamii kuna dhuluma za kimapenzi huwa zinafanyika? Tumesikia Kwale kwamba kuna mchezo kama huo kwamba baba analala na mwanawe, huyu analala na yule, watu wa jamii moja.
Katika familia, siku hizi familia ziko na shida mingi sana. Na sijui kwa nini, sijui kama ni hii economy imetuweza, watu wako na shida mingi sana za pesa, hakuna chakula, huwezi peleka watoto shule. Sijui ni nini inasumbua jamii, wanaona ni kama wamefika mwisho. Na hiyo helplessness imefanya watu wakose heshima kwa wale wengine kwenye familia. Kwa sababu ukipata sasa baba anaenda kulala na mtoto wake wa kike kwa sababu mama ametoroka, na unajua tuko kwa shida kabisa, kama Susan anasema tunaenda kuisha. Kwa sababu huyo baba, kuna mtu mwingine alikuwa amesema akina mama wanaachia wa baba watoto wa wale. Sioni kitu baya na hiyo. Kama baba anajua huyu ni msichana wangu, mbona umdhulumu? Ni kusema hata katika mila yetu tumesahau vile tumelelewa kama Waafrika. Kwa sababu kwa tumaini zetu katika utamaduni unapata hata uncles wanalea watoto na hakuna mtu anajua huyu ni wa brother yangu, huyu ni wa sister yangu, wote wanalewa pamoja. Lakini siku hizi ukiachia mjomba mtoto unahofia. Ukiachia hata kama unajua hata boys siku hizi wanakuwa wanadhulumiwa. Na kuna kesi ilikuwa kwa gazeti sijui ni juzi ya yule mama amefungwa kwa sababu ya kudhulumu mtoto wa 11 years. Kwa hivyo sio wasichana peke yake, hata watoto ya wavulana siku hizi wako na shida.
Hata watoto wavulana pia.
Kwa hivyo hii kitu hii dhuluma imeingia hata kwa familia zetu. Unapata ni brothers na sister, and especially step brothers, wale wamekuja na mama ama wale wameachiwa baba. Unaona mtoto hayuko safe, kama ni mtoto wa msichana ama ni mvulana, unaona hawako safe kwa familia. Na sasa kama hatuwezi kuwa safe kwa familia, je, watu kama Emily hawana familia na wanajaribu kujenga familia yao among wale watoto wamelelewa kwa street? Hiyo ndio familia yake, na hapo sasa ndio anasikia ako safe. Na wengine afadhali waende kwa Emily wakakae na yeye badala ya kukaa nyumbani. Kwa hivyo hata kwa jamii zetu kuna shida, na sijui ni nani ata Ataleta hiyo mradi ya kuongea na wazazi, kwa sababu ukiangalia hata siku hizi wazazi wanasema hiyo mambo ya sexuality, hiyo mambo ya hata kama msichana sasa amefika 12 years, hata humwambii hii inaitwa always na hii ndio matumizi yake, anaenda kuambiwa kwa shule,
Sexual harassment na nini, mambo kama hayo na
Mm.
na pengine hata walimu wa kike hawako. So akipatwa na hiyo jambo akiwa shule, anaenda
Akiwa shule basi kwa
Mm.
kwa mwalimu wa kiume na ama anaambiwa na mvulana katika darasa yake, anaambiwa sasa, we ukija jioni nitakuonyesha hii vile inaisha.
mwalimu wa kiume. Nitakuonyesha vile inatumiwa.
Na for 9 months kweli haikuji, unaona, si ndio?
Kumbe ameshika mimba hajui. Na ndio inakuwa mara nyingi wasichana wengi wadogo kama alivyosema Emily hapa ni kwamba walipata mimba bila labda kupitia njia kama hizo, kwamba hawakupata haya mafunzo ya jinsi ya kupata huu utu uzima wakati unapoingia.
Mm.
Haswa Waswahili wanasema wanapovunja ungo kiwango hicho, wanapofika kwenye miaka ya kuvunja ungo hawapati mtu wa kuelezea jinsi ya kujitunza kama mwanamke ama kama msichana. Na vipi kuhusu mavazi, unadhani yanachangia katika dhuluma za kimapenzi? Wanasema my dress my choice.
Unajua sasa hiyo ni very controversial kwa sababu kama Susan amesema, hata kama mtu amevaa vibaya, muongeleshe, usimdhulumu. Kama hupendi vile amevaa, mwambie, lakini mambo ya kwenda kumtoa nguo ama kumbaka kwa sababu amevaa vibaya,
Lakini anatokea nyumbani, alivyosema Dr. Susan hapa, huyu anatokea nyumbani. Kwa hiyo ni pale nyumbani ndio inatakiwa uanze kumwelimisha mtoto wako
hiyo ni kweli, hiyo ni kweli.
Kweli.
jinsi ya kuvaa vizuri kabla ya kufika kule nje.
Hiyo ni kweli.
Lakini kama mzazi ananyamaza, anaona mtoto wake amevaa hii wanaita nini,
Tumbo cut.
Tumbo kati.
tumbo kati hii, tumbo lote hapa liko nje, huku amevaa kisketi kirinda ngoma kiko juu, mapaja yote yanaonekana, alafu anakwenda anapanda kwenye bodaboda.
Hiyo ni kweli, lakini kama
Unafikiri na mzazi amemwona mtoto akitoka nyumbani na hasemi kitu, anasema mtoto wangu
na hasemi kitu sasa.
Ni .com.
ni .com, ni wa kisasa mtoto wangu.
Mm. Ndio hiyo.
Kwa hiyo
Eh.
Unajua vile naweza sema, kama mzazi haezi lea mtoto vizuri,
no.
Mm.
sisi ni Waafrika, nitalea wangu na waneiba wangu. Sasa nikimpata kwa geti yangu akipita na nione hajavaa vizuri, hata kama ametoka nyumbani, ni jukumu langu kama mwananchi nimwambie yenyewe vile umevaa si vizuri.
Mm.
Pengine atanichukia, wengine watasikiza, lakini na nimetoka
Atakuchukia, atakwambia wewe unaniambiaje hivyo, na wewe
Na mama.
nyumbani.
nimetoka nyumbani na mama ama baba hajaniambia.
Mm. Mm. Kweli.
Unajua Waafrika, that community upbringing ya watoto venye tulikuwa tunalewa kama wakati wetu, tumelelewa pamoja na Susan. Mzazi wako ni yule ako karibu, si yule amekuzaa. Yule amekupata ukifanya makosa.
Anasema mtoto ni wa jamii.
Ehe, sasa inafaa turudi hapo, kwa sababu kama tumesema kuna shida kwa familia na hatuwezi watch tu watoto wakipotea kwa sababu mama mmoja ama baba mmoja amepotea.
Mm.
Wale wetu tuko na hiyo knowledge na tunajua tunaweza saidia, nitasaidia wangu na nisaidie wa mwingine, si ndio?
Na usaidie na wajirani pia.